Kama kanisa la PEFA Ngando kushiriki neno la Mungu, na leo tungependa kusoma kutoka kwa Injili ya Yohana sura ni ya 3 kuanzia mstari wa 14. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wapendwa, ningependa niongee kuhusu kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani. Hadithi hii Bwana Yesu aliweza kunukuu kutoka kwa Hesabu sura 21 mstari wa 4 hadi wa 9. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani kwa ajili ya magumu na ugumu wa safari ya kutoka Misri na ukosefu wa chakula na maji, waliweza kunena kinyume cha Musa na pia kinyume cha Mungu, na Mungu aliweza kughadhibika na akawaletea nyoka, nyoka wa moto waliowauma, na wengi wao waliweza kufa. Watu wakamlilia Musa na wakamwambia Musa, tuombeeni kwa Mungu, tuombee kwa Mungu, maana nyoka hizi zitatumaliza. Na kweli Musa aliweza kumwomba Mungu, na Mungu akamwagiza Musa atengeneze nyoka wa shaba ambaye angemwangika katika mti, na yeyote ambaye angeumwa na nyoka wa moto aliagizwa kuangalia yule nyoka wa shaba na angeishi. Basi wapendwa, Bwana Yesu katika Yohana 3 anaweza kuwaambia makutano waliomsikiliza ya kwamba kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, mwana wa Adamu ambaye ni yeye mwenyewe Bwana Yesu ameinuliwa ili kila anayemwamini aweze kupona. Wapendwa, nyoka ni mfano wa shetani. Kama vile tunavyojua pale katika shamba la Eden, shetani alikuja kwa mfano wa nyoka ambaye alimdanganya mama yetu Hawa. Mama Hawa akadanganya mmewe Adam, na dhambi ya kwanza ya mwanadamu ya asili ikaweza kuingia, na kwa ajili ya dhambi hiyo sisi wote tuko chini ya ghadhabu ya Mungu, chini ya dhambi ya Adam na Hawa ambao ni wazazi wetu wa kwanza. Wapendwa, kama vile Musa alivyoinua nyoka jangwani, yule wa shaba, kila aliyeumwa na nyoka jangwani alipotizama yule nyoka wa shaba aliweza kupona. Hata nasi tumeumwa na nyoka wa dhambi. Sumu ya dhambi imeangamiza ulimwengu mzima. Sisi wote tunazaliwa katika dhambi na matokeo ya dhambi yametukalia. Lakini kama vile Musa alivyoinua nyoka wa shaba, Bwana Yesu aliangikwa pale msalabani pale Golgotha, kila atakayemwamini aweze kuokoka. Wapendwa wasikilizaji wangu, neno la Mungu linasema hakuna mwenye haki, maana wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunahesabiwa haki bure kwa njia ya kumwamini Bwana Yesu. Uko pale haujamwamini Bwana Yesu, ningependa nikuhakikishie yule nyoka wa dhambi, sumu ya nyoka itakuangamiza na itatuua, kwa sababu wewe ni uzao wa Adam na Hawa. Lakini Bwana Yesu asifiwe sana ya kwamba Bwana Yesu aliinuliwa pale msalabani ili kila atakayemwamini apate uzima wa milele. Tunaposafiri katika janga hili la maisha kutoka ulimwenguni kielekea katika Kanani yetu ya mbinguni, kuna nyoka wengi, kuna shida jangwani ambazo zinatuuma na hakuna njia ya kuepuka sumu ya nyoka ambao wanatuuma ulimwenguni, isipokuwa ni kumwamini yule aliyeangikwa msalabani, yule aliyeangikwa msalabani ambaye ni Bwana Yesu. Napoongea nanyi kipindi hiki, ulimwengu mzima umelemewa, umetaharuki kwa sababu ya janga la korona, na mwanadamu amekosa matumaini. Juzi tuliona waziri mkuu wa Italy akisema janga hili liko juu ya uwezo wao, na akashauri watu wa Italy, wa Italiano wamrudie Mungu, wakimbie, waangalie yule nyoka aliyeangikwa msalabani ambaye ni Bwana Yesu. Na tuliona katika runinga watu maelfu na maelfu ya watu wakitoka katika miji na vijiji vya mji wa Rome kumlilia Mungu, kuanguka kifudifudi na kumlilia Mungu. Wapendwa, ningependa kuwahakikishia neno la Mungu likiwa ni la kweli, ya kwamba hata janga hili lililokalia ulimwengu halitamalizwa na utaalamu wa kimatibabu, lakini ulimwengu mzima unastahili kumtazama Yesu aliyeangikwa msalabani. Naomba tukamlilie Mungu. Ningetoa wito hata kwa viongozi wetu wa serikali, viongozi wa ngazi zote, tukaweze kufanya uamuzi kama ule ambao walifanya wana wa Israeli jangwani, kutazama yule nyoka wa shaba, na wote watakaoangalia mwana wa Mungu Bwana Yesu wataweza kuokoka. Ningetoa wito kwa kanisa la Kristo, watu wa Mungu, viongozi wetu wa serikali, viongozi wa kidini, tukaweze kutazama yule aliyeangikwa msalabani, nasi tutaishi. Kunaye yule aliyeinuliwa pale Golgotha, pale Kalvari, ambaye ni Bwana Yesu. Natoa wito kwa watu wa Mungu tukaweze kumrudia Mungu, kuenda pale msalabani na tukatue mizigo yetu, naye Bwana Yesu ako tayari kutusaidia. Naomba Mungu wetu atusaidie, Mungu wetu atuwezeshe na janga hili tutakapotazama yule aliyeangikwa, kama vile Musa alivyoinua nyoka wa shaba, nasi tutaishi. Ningependa niombe na watu, labda una mahitaji yako ya kibinafsi, mahitaji ya kinyumbani, mahitaji ya kiuchumi, ya kifamilia. Kuna yule aliyeinuliwa ambaye ni Bwana Yesu na anaweza kutusaidia. Bwana Mungu, naja mbele zako nikikabidhi kila msikilizaji, wote walio na mahitaji mbalimbali, mahitaji ya kihali na mali, mahitaji ya kiafya, hasa kipindi hiki ambacho Bwana watu wamekosa mahali pa kukimbilia. Serikali zimetaharuki, wizara ya afya imetaharuki, uchumi umezorota. Bwana, tunakulilia wewe Bwana Yesu uliyeinuliwa kama nyoka wa shaba alivyoinuliwa na Musa. Bwana, ukawatendee watu wako na ukawasaidie. Maana Bwana Yesu ulisema, njoni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana, tunaomba utupumzishe na tunakuja kwako. Amen. Basi wote ambao ni washirika wetu wa kanisa la Pefa la Ngando, ningependa kutoa wito kama ilivyo kawaida yetu, kumtolea Mungu ni sehemu ya ibada, na tuna namba yetu ya simu ya paybill na namba yetu ya account ambapo tutatoa zaka na sadaka zetu na yale matoleo yetu yoyote ya maendeleo. Na pia ningeomba viongozi wa yale mashirika yetu 10, vile vikundi vyetu 10, waweze kuwasiliana na washirika wao kipindi hiki ili tuweze kuwa katika ushirika wetu kabla Hatujarudi katika ibada zetu za kawaida kanisani. Mungu wa mbinguni awabariki na Mungu awatie nguvu. Amen, amen, amen.
Ukabila,